Makampuni 22 ya bima yameungana katika kutafuta fursa zilizopo katika miradi ya sekta ya nishati nchini ili kutatua changamoto za majanga ya sekta hiyo, hususa majanga ya uchimbaji wa mafuta na gesi. Akizungumza jijini Arusha, Waziri wa Nishati January Makamba wakati wa mafunzo ya kujengeana uelewa wa wadau wa sekta hizo wakiwemo umoja wa makampuni ya bima nchini, ameyataka makampuni hayo kun'gamua na kuzikimbilia fursa zilizopo katika sekta ya nishati na kukuza mchango wa sekta ya bima katika uchumi wa taifa.
Tunaelekea katika utekelezaji wa miradi mikubwa sana ya kimkakati ya nishati ikiwemo mradi wa bomba la mafuta kutoka Uganda EACOP, mradi wa kuchakata na kusindika gesi kule Lindi, na moja ya fursa zilizopo katika miradi hiyo mikubwa ya kimkakati ya nishati ni bima. Bima ni sehemu ya huduma ya fedha, ni biashara kubwa kama unavyofahamu. Kwa hiyo yapo makampuni 22 ambayo yametengeneza umoja wao hapa nchini ambayo yametualika sisi Wizara ya Nishati ili tuzungumze nao kueleza ni fursa zipi zilizopo za bima katika miradi hii. Na kama unafahamu, tumetoka kumaliza mazungumzo ya kutekeleza mradi wa kusindika na kuchakata gesi kule Lindi. Mradi ule ulikuwa na mazungumzo na vipengele vinavyohusu bima. Mradi ule ni fursa kubwa, thamani yake ni takriban shilingi trilioni 97 hivi, ambapo inabidi ukatiwe bima. Na mradi wa trilioni 97 bima yake ni kubwa. Kwa hiyo makampuni haya yamejenga umoja ili kuhakikisha kwamba fursa hiyo wanaifikia na wanaitumia ili tasnia ya bima hapa nchini ikue. Kwa hiyo utaona kwamba tasnia ya gesi na mafuta ni tasnia mahususi yenye mahitaji ya bima mahususi kutokana na teknolojia yake, kutokana na ukubwa wake, kutokana na mahitaji yake. Ndio maana semina kama hizi ni muhimu kufanyika ili kupata uelewa wa pamoja kati ya makampuni ya bima lakini pia na wataalamu wa tasnia ya mafuta na gesi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa sekta ya bima kwenye uchumi wetu umezidi kuongezeka kutoka asilimia 0.56 ya GDP mwaka 2020 hadi asilimia 1.68 mwaka 2021. Ongezeko hili ni muhimu sana kwenye ukuaji wa uchumi, lakini vile vile tuna ongezeko kubwa kwenye gawio kwa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa gawio kwa serikali, mamlaka inaendelea kuongeza gawio lake kwa serikali, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2022 Julai 1, 2022 hadi Juni 30, 2023, mamlaka imeweza kulipa gawio kwa serikali ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9. Konsortia hii ilizinduliwa tarehe 16 Novemba 2022 na Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Hamad Chande mjini Dar es Salaam. Lengo la konsortia ni kuhakikisha uandikishaji wa riski kwenye miradi ya mafuta na gesi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na mradi wa LNG ambao riski zake zitaandikishwa kupitia Tanzania Energy Co-Insurance Consortium. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muhimu tuhakikishe kwamba uandikishaji wa riski kwenye mradi wa LNG hapa nchini unaanzia angalau asilimia 45 na wala si vinginevyo. Hii italeta tija kwa nchi yetu na kwa uchumi kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, mamlaka tulifanya uchambuzi wa uwezo wa kampuni zetu tukajiridhisha inawezekana, na ndio maana tumeongeza muungano wa kampuni ambao ni konsortia ya bima ya mafuta. Hivyo hatuna wasiwasi wala mashaka na kampuni zetu kubakisha retention ya asilimia 45.
Kwa sasa bima ya taifa inachangia asilimia 45 ya majanga ya sekta ya nishati, huku asilimia zilizosalia zikitoka katika bima za sekta binafsi.